Japo mama anapaswa kuenziwa kila siku ya maisha yake, kunayo siku kama hii inayotambulika kimataifa ya kumwenzi mama kwa anachokifanya kwa maisha ya wanawe na jamii kwa jumla. Katika makala maalum ya kuadhimisha siku hii, tunamwangazia Electin Wanyama, mama anayewalea watoto wenye mtindio wa ubongo ambao wazazi wao huhangaika kifedha na kimawazo kuwahudumia. Alieleza mwanahabari wetu Leila Mohamed kwamba kifo cha binti yake Precious miaka 5 iliyopita kilimtia moyo wa kuwafaa wazazi wengine ambao wanapitia changamoto za malezi ya watoto wenye mahitaji maalum.
Kila kunapokucha, Electin huraukia vyumba vya kulala vya watoto wake 52 ambao wanapaita hapa walipo nyumbani. Kuwashughulikia watoto hawa kumekuwa jukumu lake kuu ambalo wanasema limekuwa fahari yake kuwafaa watoto hawa wenye mahitaji maalum. Kifo cha mwanawe Precious kilimzindua na kuchochea ari yake ya kuwa hadimu wa watoto wenye mtindio wa ubongo.
Precious herself did not have a challenge, but she died very mysteriously. A kid goes to bed one evening, very healthy, and then she wakes up in the morning in a coma. So I did not understand up until today. I've not understood what killed my daughter. But then after grieving for almost one full year, I decided I want to do something in memory of my daughter.
Wanasayansi wanasema ulemavu wa aina hii unatokana na changamoto kwenye ubongo wa mtoto ambazo hutokea katika njia tofauti.
Most of the parents, they have different stories. Others will tell you they had a prolonged labor. Others will tell you the kids had, like they were hurt, like they fell off.
Wahenga husema kwamba kuzaa siyo kazi, kazi ni kulea mwana, na kwa wenye kulea watoto walemavu jukumu huwa zito zaidi kwao.
Mficha uchi hazai. Na iwapo una mtoto ambaye ako na ulemavu wa aina yoyote, there is always an answer. And the answer is lying within yourself. Kwa sababu when you come out, when you share your story with people, you will have answers.
Kwa miaka 5 iliyopita, makazi haya yamepata watoto 52 kutoka kaunti 10 zinazopakana na kaunti ya Kakamega. Japo wamepata ufadhili wa kujenga makazi ya watoto, majukumu ya kila siku kuhakikisha kila mwana ako sawa yana uzito.
We are creating a center where we can have an alternative home.
Leila Mohamed, NTV.